Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na sehemu hii ya pili na ya mwisho ya matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili. Tunaendelea kutupia jicho mazingira tofauti, scenario tofauti, siku takriban 7 tangu uchaguzi ulipofanyika humu nchini. Tunaangalia mseto wa mazingira katika maeneo mbalimbali humu nchini, lakini vile vile tunakuletea tathmini ya kina hapa studioni pamoja na wachambuzi wangu Dr. Hezron Mogambi, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Vile vile tuna Moses Dzoro, waziri wa zamani lakini pia ni kamishna katika Tume ya Uwiano na Utangamano, na lakini pia tunazungumza na Philip Chebunet ambaye ni mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Bwana Chebunet, ulikuwa ukizungumzia taifa ambalo linajikuta katika aina fulani ya kinamasi. Taifa limenasa katika kinamasi, lakini ukweli ni kwamba lazima tusonge mbele kama taifa, lazima suluhu ipatikane kutokana na mvutano ulioko wa kisiasa. Labda Dr. Mogambi, kwa maoni yako,
Naam.
kesho tumtarajie Raila Odinga aseme nini?
Asante sana ndugu Salim. Sitaki mwanzo kabisa kuwa katika akili za Mheshimiwa Raila, lakini ninavyoona na ninavyofikiria ni kwamba mwanzo huenda akaendeleza yale madai ambayo alikuwa ameshaanzisha hapo awali kwamba kura hii haikufanya kwa njia ya haki, matokeo hayakuwa ya sawa, hayakuwa ya haki, na misingi yake labda akaiweka wazi na labda akaonyesha idadi zake jinsi anavyofikiria au jinsi kundi lake la wananasa au wale wenye ODM, kwa sababu naona wale wengine wenza katika ODM, katika NASA siwaoni mara nyingi siku hizi baada ya matangazo haya NC na Wiper na kadhalika siwaoni. Kwa hiyo huenda akatoa fikra zao jinsi labda uchaguzi ambavyo ulikosa haki na takwimu zao kulingana na jinsi ambavyo wao wanafikiria kwamba uchaguzi ulivyokuwa na hatma, kwa sababu alieleza jana kwamba labda atawaambia wale ambao wamemuunga mkono kwa muda mrefu na wamemuunga mkono katika uchaguzi huu, hatima yake itakuwa nini. Naam.
Barabara. Tunaarifiwa pia mtazamaji kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaonekana akiingia ofisini kwake katika jumba la Harambee hapa jijini Nairobi, na mwandishi wetu Faiza Maganga yuko katika eneo hilo. Ikiwa tutampata wakati wowote, bila shaka tutakuwa tunakwenda kwake na kujua rais anafanya nini katika ofisi hiyo, nini kinachoendelea. Endelea kutegea runinga Citizen na endelea kuwa nasi kwenye matangazo hayo. Mheshimiwa Dzoro, kwa mtazamo wako?
Labda mtazamo wangu kwanza, kama aliyekuwa katika siasa na ndani ya serikali, mimi nilikuwa waziri wa utalii na yeye akawa waziri wa barabara, na pia sote wawili tukawa wanasiasa.
Ndio.
Sasa mimi ni mtaalam wa Justice, Peace and Cohesion, niko katika NCIC. Ningemuuliza ndugu yangu, rafiki yangu, shemeji yangu, maanake dada yangu ameolewa na Mjaluo, Raila Amolo Odinga, umri wake sasa hivi hauruhusu mara nyingine awe anajipendekeza na maneno yale anayozungumza. Na mimi nazungumza as an elder in this country.
Ndio.
Ingekuwa bora kwa sababu yeye kakatuambia asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa hivi ili amalize siku zake katika hali ambayo ataheshimiwa na Wakenya, wa Afrika na dunia nzima, angekubali katika hali ilivyo, maanake ni Wakenya waliamua. Na ikiwa kuna tatizo lolote ambalo ana ushahidi, kuna sheria, kuna mahali ambapo angepeleka malalamiko yake bila kusumbua yule Mkenya wa kawaida. Mimi naona ni kuchezewa akili Wakenya wale wa kawaida. Kwa nini asije Karen kule wakubwa wanaishi, ama akaenda Nyali, ama akaenda Muthaiga? Mbone aende kwa wale watu ambao wanajua kwamba hawana ufahamu wa katiba ama hawana ufahamu wa haki zao, hakujafanywa ile tunaita civic education.
Ndio.
Kwa sababu mwananchi inavyoona Kenya, Wananchi wengi hawajui haki yao.
Barabara. Kuna wengi ambao wanauliza, kuna ufuasi mkubwa wa zaidi ya milioni 6 ambao walimpigia kura kiongozi huo NASA, wafanyiwe nini? Tutakuwa tunakuja kwa hilo bwana Chebunet, lakini naarifiwa kwamba Faiza Maganga sasa yuko tayari kabisa kutupasha yanayojiri nje ya ofisi ya rais katika barabara ya Harambee. Faiza,
Na Salim, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameingia katika afisi yake muda mfupi uliopita kuendelea na shughuli zake za kawaida. Kumbuka kuwa ni juzi tu alipotangazwa kuwa mshindi na jina lake kuchapishwa kwenye jarida rasmi la serikali kuonyesha kuwa ataendelea kuhudumu kwa muhula wa pili. Na hivyo basi kabla ya siku ya yeye kutawazwa rasmi kuendelea na kipindi cha pili, ni kwamba hakuna ile ambayo watu wanaita vacuum. Hivyo anaendelea na kazi yake ya kila siku, shajara yake ya leo akienda akikuja kuifanyia hapa katika jengo la Harambee. Na hivyo basi ameingia muda mfupi uliopita na tutasubiri kuona akitoka itakutakuwa na yapi ambayo amekuja kuyafanya hapa. Kumbuka kuwa mara nyingi rais huwa katika afisi yake kule kwenye Ikulu, lakini leo ameamua kuja hapa katika jumba la Harambee kuja kufanya kazi yake ya siku hapa, kuonyesha kuwa Salim, ni kwamba maisha yanaendelea na watu wanaendelea na kazi zao na shughuli zao za kila siku. Na hivyo basi Salim, kadri mambo yatakavyoendelea hapa katika jumba la Harambee tutaweza kukujuza, tukisubiri siku ile ambayo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kutawazwa rasmi kuendelea na kipindi chake cha pili. Na hivyo basi kwa sasa ni kuendelea kuchapa kazi.
Faiza, labda pengine tunajua rais hajawa akizungumzia matukio ya humu nchini, vyombo vya usalama vimekuwa vikizungumza mara kwa mara. Tunatarajia kwa vyovyote vile labda azungumze na waandishi wa habari akitoka.
Na Salim, hatutarajii kuwa Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuwahutubia waandishi wa habari, lakini tutasubiri kuona. Lakini kumbuka kuwa Rais Uhuru Kenyatta tangu alipotangazwa kuwa mshindi amekuwa akisema kuwe na amani na watu waendelee na shughuli zao za kawaida, watu warejeleane, ikizingatiwa kuwa kulikuwa na huo mtafaruku kwa nani ameshinda, basi watu warejeleane kama Wakenya, Wakenya wakiwa ni watu moja, na hivyo basi amani iendelee kudumishwa na watu wakuwe na maridhiano, tusahau kuwa kulikuwa na uchaguzi, tuendelee na maisha kama kawaida. Na hivyo basi ni matarajio yetu kuwa pengine ataweza kuturushia mawili matatu, lakini hatutizamii zaidi kuwa atafanya hivyo, japo twasubiri kuona.
Naam, asante sana mwandishi wetu Faiza Maganga, bila shaka akizungumza nasi moja kwa moja kutoka barabara ya Harambee nje ya ofisi ya rais katika jengo hilo la Harambee hapa jijini Nairobi. Kwa kumalizia, tulikuwa tunazungumza Chebunet, kunradhi, swala zima hilo la watu takriban milioni 6, zaidi ya milioni 6 ambao walimpigia kura Raila Odinga kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa na IEBC. Nafikiri wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba mahesabu mazito ambayo yanamkabili Raila Odinga pengine na hata kambi zima ya NASA ni tufanye nini na wafuasi wetu hao wote.
Asante sana Swale. Mambo mawili. Kesho tunatarajia Raila Odinga kwanza aseme kwamba nimewacha kupigania kwamba niliibiwa. Pili, tunatazamia kwamba Raila atasema kwamba anaelekea mahakamani. Na vile tunaona Jubilee ni kwamba Jubilee wameamua ya kwamba watafuata sheria. Ndio unaona sasa hivi rais mwenyewe anaendelea na shughuli zake, anaendelea kwenda ofisini. Kwa hivyo jambo ambalo ningependa tu niwaambie wafuasi wa Raila Odinga na ODM ni kwamba kuna siku ingine ambapo yaja kupigania ama kupiga kura mwaka wa 2022. Kwa hivyo inafika wakati ambapo unasema kwamba hata Raila mwenyewe alikuwa amesema katika kampeni kwamba nikishindwa nita salimu amri. Kwa hivyo ni wakati wa Raila kutokea kesho na aseme ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda sisi wote, vile marehemu Saitoti aliwahi kusema.
Aliwahi kusema wakati mmoja. Nataka tumalizie tu, manake naarifiwa kwamba muda wetu umesonga sana na tunapaswa kulikunja jamvi letu hapa studioni. Dr. Mugambi, ikiwa ni pamoja na kauli yako ya mwisho, unadhani kitakachotokea kesho, Kinakutia wasiwasi huenda tukajikuta katika machafuko zaidi, au pengine tutarajie mazuri, na kama pakiwa patatokea mazingira au scenario ambapo pengine kiongozi wa NASA atawaita wafuasi wake wajitokeze, kuna uwezekano gani wakafuata kauli hii?
Ndugu Swale, ningependa kukumbusha kwamba katika kila kinyang'anyiro lazima kutatokea na mshindi na yule ambaye anashindwa. Kwa mfano, uchaguzi uliofanyika Marekani hivi majuzi tu, utaona kwamba kulikuwa na wafuasi wengi sana ambao walimpigia yule Hillary Clinton.
Hillary, ndio.
Lakini kwa sababu ya taifa na kwa sababu ya ukuaji wa demokrasia na utamaduni wao, sema kwamba mimi nimekubali kushindwa, baada ya dakika chache tu nimekubali kushindwa na nampongeza mshindi, kwa sababu lazima nchi ifanye nini? Ipige hatua za haraka na iende mbele. Kwa hivyo nataraji kwamba katika misingi hii, Kenya ikiwa ni nchi ambayo imesimamiwa kikatiba, katiba tunayo ni ya majuzi tu 2010. Ninatarajia misingi hiyo ya kikatiba itachukuliwa na wale wote kuanzia ngazi za wawakilishi wadi hadi urais, ambao watakuwa na malalamiko yoyote kuchukua hatua za kikatiba na kuelekea mahakamani. Mahakama kwa mfano, utaona NASA wanasema kwamba mahakama iko huru Kenya. Kwa hivyo natarajia kwamba tetezi hizo zote zitapelekwa mahakamani. Wengine wetu ambao jukumu letu ni kufanya hali ya kupiga kura ambalo tayari tushatekeleza, tuachwe tuendelee kufanya shughuli hizo, huku wengine wakichukua mitazamo ya kutafuta haki pale ambapo katika taasisi ambazo zinahusika. Baada ya hapo, hayo mengine nafikiri tuyaache yaendelee na mkondo wa sheria utafuatwa.
Ufuate. Asante sana. Mheshimiwa Zoro, kauli ya mwisho tukimalizia.
Mimi kauli yangu ya mwisho ni mtazamo wa Kenya. Mtazamo wa Kenya kama nchi iliyo na amani, utangamano na uhiano ni kwamba ni nchi moja.
Naam.
Ingawaje kulikuwa na NASA na Jubilee na vyama vingine, Wakenya wakajigawanya katika vyama vile kabla na siku ya uchaguzi.
Naam.
Baada ya uchaguzi, Wakenya wote wanarudi kuwa Wakenya. Hakuna Wakenya wa Raila wala hakuna Wakenya wa Uhuru. Uhuru kama rais ni rais wa Wakenya waliompigia kura na ambao hawakumpigia kura, na ndivyo amekuwa akituambia mwana huyu.
Na wale ambao hawakumpigia. Kwa hiyo ndio.
Na ujue Uhuru akiwa rais ametenda maendeleo kila mahali.
Kwa hiyo pengine kwa maneno mafupi, na kama itakuwa nakuelewa vizuri, ni kwamba njia ya pekee ya kuondokana na hali ilivyo sasa hivi ni ya watu kurudi kukaa pamoja na kusahau tofauti zao za kisiasa kwa sababu uchaguzi umekamilika.
Nafikiri utakuwa umesema ukweli kwamba yaliyopita si ndwele, tuganga yajayo.
Ndio.
Tuache ile kwamba yaliyopita sijui whatever whatever.
Asante sana. Asante.
Hebu tuangalie mbele, tujenge nchi yetu.
Asante. Tungependa kuendelea lakini basi na mwelekezi wangu Winnie ananikalia kuona, anasema lazima niondoke, muda wetu umekwisha. Mpenzi mtazamaji, imekuwa shani na fahari kubwa kuzungumza na Dr. Hezron Mogambi, Mheshimiwa Moses Zoro na vile vile Philip Chebunet, na takomea hapo. Nitakuwa nampisha mwenzangu Wahiga Mwaura, atakuwa anakuja na taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi saa 10 kwenye matangazo ya alasiri, Citizen Alasiri. Kwa sasa nakutakia dhuhuri njema, kwa heri.